Miujiza sasa ya Mtume Muhammad baada ya utume ni haya maneno yake. Lakini mtume hapa tukiondoka tuenda kulala, sio? Ndio kanuni aliyotuwekea Mungu. Ukifika usiku lala. Waja'alna laila subata wan nahara maasha, si ndio? Waja'alna nahara maasha waja'alna laila libasa. Tumefanya mchana ni wakati wa mishughuliko, ndio maisha, na usiku ni wakati wa starehe na kupumzika. Tunapokwenda kupumzika kuna adabu ya kulala, katufundisha Mtume Muhammad kwamba ukilala lala ubavu wako wa kuume, usilalie ubavu wa kushoto. Kwa nini? Hikma zilizoonekana za kidaktari ni ijazo ilmi hiyo, miujiza ya kiilmu. Sasa kumefahamika katika ilmu ya udaktari kwamba kulala ubavu wa kuume kushoto kunafanya kile kitu kinachoitwa regurgitations, chakula kutoka kwenye fuko la chakula kikapanda kwenye koo. Kama sio chakula basi ni gesi itapanda kwenye koo. Hiyo mwisho wa siku inasababisha matatizo ya kansa. Lakini kasema Mtume Muhammad kwa lugha fupi tu. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba inaweza pia ikasababisha kansa ya utumbo. Jumla yote hayo tunapata kwamba kumfuata Mtume Muhammad katika maneno yake ni wajibu kwa ajili ya uhai wa maisha yetu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika swala la uhai katika Qur'an akajiunganisha yeye na Mtume, akasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi ambao mmeamini mwitikeni Mwenyezi Mungu na mumuitike Mtume. Lima yuhyikum, kuendea, lamu bimaana ila, ila ma yuhyikum, manake ndo hiyo, kuendea yale atakakupeni uhai mzuri. Kwa maana ukimfuata Mtume Muhammad vizuri katika maisha yako, itakuwa Mtume ndio amanu dunia wa siraju ahliha, ndio amani ya dunia na ndio taa ya watu wa hiyo dunia.